Unajua haya mambo ya utandawazi haya sometime tuna ya overuse sisi wa Tanzania, tunatumia zaidi ya pale ambapo labda wao wenyewe walisema tutumie mpaka kiasi hiki, tunaongeza matumizi yake. Kwa hiyo kwangu mimi hicho kitu siwezi kusupport kabisa, na najitahidi kila siku kuhakikisha haitokei situation kama hiyo. Haya mambo ya kupigana picha ambazo zinatakiwa ziwe private alafu zinaanza watu wanaziacha kwenye mitandao sio kitu kizuri. Na kwangu mimi ambaye image yangu kwenye jamii inaonekana huu ni kijana poa na nini, ana image fresh, kwanza nitajidhalilisha kwa wale ambao wamenizunguka, ambao siku zote wanajua mi sina hayo mambo ya kiki, sijui katoka na fulani, sijui kapiga picha za you know. Kwa hiyo mimi sifurahii kwa yoyote ambaye kimemtokea kwanza, kwa sababu pia sifurahii ikija kinitokee mimi, ambavyo hivyo hivyo watu ambao wananisupport mimi hawafurahii pia kitu kama hicho kitokee. Kwa hiyo ni sisi kuwa makini zaidi na watu ambao tunaji associate nao. Itategemea kimenitokea katika mazingira gani. Kama kimenitokea alafu I am the one to be blamed, nitakuwa hivyo hivyo mimi ndo nitajilaumu mwenyewe. Lakini unajiuliza hiyo situation mpaka picha zako za ndani zikatoka nje, unajiuliza nani amezipeleka nje. Kwa hiyo kuna vitu itabidi ufanye follow up ya vitu fulani ili kuweza kujua mwisho wa siku nani ambaye anatakiwa kulaumiwa kwa kilichotokea. Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza ukasema kikinitokea mimi nitafanya hivi na hivi unless kikutokee. Kwa hiyo kwa kuwa hakijanitokea bado inakuwa ngumu kujua nitahangaika nacho kiasi gani, lakini najua jinsi gani ambavyo kitanipotezea watu fulani, kwa sababu sina hiyo image wala huko nyuma mziki wangu sijawahi kufanya ambao unahitaji kufanya vitu kama hivyo ili mambo yaende kusonga, yazidi kusonga mbele.